Niko single. Ah, by the way, unajua sihitaji sana ingia toka kwa sababu zina matatizo yake. Nahitaji mtu perfect, nahitaji mtu ambaye ana uvumilivu, nahitaji mtu ambaye atanijua na ataweza kuni maintain kwenye kila situation. Nahitaji mtu ambaye anaweza kuitengeneza furaha yangu ya kila siku. No mara nimekuja nimekasirika, niko sawa, niko nini. Unajua ataweza kutengeneza happiness ya kila siku. Kwa hiyo huyo mtu anahitajika sana na kuna nafasi chache. Kuna nadhani girls it's your time tunaweza tukaweka sawa hilo. Kitu kingine, vingine
Kuhusu muziki wako, nini ambacho watu wanataka kufahamu pia sasa hivi?
project, labda uachiaji wangu wa nyimbo. Nimekaa muda mrefu, nakaaga muda mrefu sana sitoi nyimbo. Nadhani kuna watu wengine waga, unajua kuna kipindi nilikuwa nafanya cover. Kuna watu wakawa wananiambia, mbona unafanya tu cover utoe nyimbo zako na nini? Lakini nikaga nawaambia kwamba muziki wangu mimi inawezekana nikitoa leo usifike kule ninapotaka ufike. Kwa hiyo inabidi kwanza mimi nikaleleka jina changu kakue, ili ninapokuja kutoa kazi iwafikie watu wengi kwa wakati mdogo. Mimi ngoma nikitoa inaweza labda pengine ikawa ina impact, lakini isiwe impact na impact kubwa kama atakayotoa Rich Mavoko au atakayotoa Harmonize au atakayotoa mtu mwingine. Kwa hiyo ngoma ninayoitoa mimi na anayetoa Rich inawezekana ya kwangu ni kali au zote ziko sawa, lakini kwa sababu yule tayari amesha kuwa Richard inaweza ikaenda mbali zaidi. Na issue ni kwamba Watanzania wakisha kuamini wanakuwa wanakupokea kwenye kazi yako kila aina ya kazi almost. Nadhani unaona, yani tusitolee sana mfano, kuna wasanii wengine wanatoa mziki wa kawaida kabisa ambaye mwisho wa siku unapenya na unafanya vizuri. Kwa hiyo na mimi pia natamani nifikie hapo, iwe na level kubwa, Watanzania waniamini, nitakuwa natoa back to back. Haimaanishi kwamba mimi sina nyimbo nyingi bro, mimi na nyimbo nyingi na naweza hata tukawa tunatengeneza nyimbo au album kila wiki. Lakini mwisho wa siku ni kwamba unatoa zinafika wapi, kwa sababu nyimbo ni kama dini, ni kama bidhaa. Ina maana bidhaa mpya inapoingia sokoni afu isifanye vizuri, wewe mtu mzalishaji kwa kweli ni hasara. Alafu unapokuja kuona bidhaa mtu mwingine imeenda inafanya vizuri, inakuwa pengine inakustress zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani waniamini na utoaji wa nyimbo zangu utakuwa back to back tu kadri siku zinavyoendelea kusogea. Yeah.
Mzee, tumetisha sana mzee, imekuwa poa. Imekuwa poa.
Safi sana, nashukuru sana, nashukuru sana Safari Online TV. Nilikuwa hapa Safari Media, eh?
Safari Media.
Yes, Safari Media kwa ujumla mnanisupport sana. Tunafanya vitu vingi sana ambao watu hawajui, unajua. Lakini pia ni platform kwa kila msanii. Kuna madogo nishakutana nao akasema, Tatizo mwana brother, sisi hatupeleki kule bana, sisi kule nyinyi si wanawajua. No. Yaani issue ni kazi yako, uwezo, kazi nzuri. Hii ni sehemu ambayo wanazingatia sana kazi nzuri. Yaani tumetoka kule kwenye mabati. Mpiko alikuwa anaita mabati, sasa hivi tuko kwenye, tunahitaji perfect, tunahitaji tupate watu ambao tukiwapeleka mbele ya watu tutaonekana hatuaibiki. Kwa hiyo mimi nadhani wasanii tuje tulete kazi zetu, tushirikiane, tupendane, tufanye kazi kwa pamoja, tuache kuvimbiana, unajua, tusijimwambafai sana. Wote tunahitajiana. Kwa hiyo sitaki kujifanya mimi simuhitaji Matwani wakati Matwani ana nafasi kubwa pia kwenye maisha yako. Yeah.
Waachie machupa pia, waambie kwenye ma TV na vitu yacheze.
Waachie machupa. Wasanii wa shoot bwana, wasanii waoga wa kushoot alafu wanaonga sana. Alafu sasa wanaenda mbali zaidi, wanataka kushindanishwa na watu ambao wamewazidi kila kitu, wana machupa, wana kazi zao serious. Kwa hiyo waachie kazi serious, wafanye wa invest, and then baada ya kuinvest sasa watengeneze majina, ndo tuje tuanze kubattle kwenye kazi. Lakini tusitake kubattle wakati mwisho wa siku you can know any video, you can know YouTube channel, yani you got nothing. Ni wewe mtu tu wa kuimba na kusema nimetoa nyimbo na watumia washikaji, then unataka tubattle nao, ni tatizo. Mwisho wa siku mtu anaweza akakuongelea maneno mabaya ukaona amekudhihaki, lakini kumbe ni wewe mwenyewe unavyojitengeneza, unavyojibrand. Kwa hiyo mimi nadhani tusiogope tu face ma director tu shoot. Inauma kutoa laki tano milioni kumpa mtu akushuti kipande cha dakika 3. Inaumiza, lakini ndo sasa ndo kazi uliochagua. Kwa hiyo tu invest, tu shoot, tutengeneze majina, tuje kwanza kubattle huko sasa kwenye kazi. Yeah.
Imekuwa poa sana na mshikaji anaitwa Damy Duro, ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana. Mimi na appreciate kitu ambacho anajaribu kufanya kwa namna moja ama nyingine. Stories za maskani ipo kwa mtu yote yule pale. Yaani no matter what, as long kwamba una impact kwa jamii, sisi tunakuface pia. Unakuja maskani yetu hii hapa, tunapiga stories zetu, naletwa Matwani Matwije the Brand TZ, ndio inakupa imekaa poa sana sana hivi.
Omi yule pale ipo kwenye kamera, au sio? Tunasema all hands on camera, mikono yote kama hakikisha kila kitu kinaenda fresh, tupate picha kali na vitu vingine kama hivyo. So usikose kusubscribe pia, kuna kitu kuna kucomment pale chini, tuachie the way ulivyoisikiliza interview, the way alivyojibu Dami na kila kitu. Lakini usisahau kuna kitu cha kulike pia, sogeza sogeza hizo namba ziende sawa, alafu na kila kitu yani mwenyewe unajua jinsi gani tunaweza tukamaliza mchongo. Big shout out, endelea kubaki na sisi.